Hapa karibuni hapa tumeanza tena michezo ambayo kama serikali tunaona hatuendi sawa. Kwa ni vizuri kuja kuambiana kabla hamjaanza kuona tunaanza kupeana kashikashi. Na kama nilivyowahi kuambia huko nyuma, sisi tungependa hii sekta iwe sekta tulivu, kila mtu afanye biashara, alipe kodi, akae na hela yake kwa amani. Sasa kumeanza mchezo wa watu kupunguza ubora wa dhahabu, purity. Kwamba purity labda tuchukulie ni 82, mna rekodi 75, mnabakiza purity kiasi fulani kwa nia tu ya kutaka kuibia serikali au kumpunja mteja. La kwanza, mnatenda dhambi. Mnatenda nini? Dhambi. La pili, mnaibia serikali. Na ikiwa mnaibia serikali, mnajiibia wenyewe. Sasa nimekuja kuambia kwamba sasa tutaweka mfumo, na mifumo yetu sasa itaanza kufanya kazi vizuri zaidi, kwa sababu kuna wakati tunaaminiana, tunasema mfumo inafanya kazi, acha watu wafanye biashara, lakini wanatokea watu wengine wanakuwa wahuni, na muhuni huwezi kushughulika naye kwa namna ambayo unadhani mtaenda kistaarabu. Hapana. Ni vizuri tuambie ukweli kwamba wale wachache wanaokuja kwenye biashara hii wakadhani wanaweza kuja kupunguza purity, wakaiba sehemu ya purity ya dhahabu. Nataka niwaambie huo mchezo mwache mara moja. Na nyie kazi yenu jamani, mko hapa kwenye hili soko ni kutusaidia sisi kutuambia nani na michezo hiyo. Tunapata taarifa nyingi kutoka kwa wateja wenu wanaokuja kuuza, na nyie hamwezi kujua ni nani anakuja kuuza. Mwingine atakuja kuuza ni mimi mwenyewe, si ndio? Nataka kujiridhisha kujua ni kitu gani kinatokea hapa. Nachotaka kusema ni kwamba anaweza kuja afisa wa serikali wa aina yoyote, ana dhahabu yake akaja kuuza, usidhani uko salama. Wewe tenda haki, mwambie purity yako ni hii, mlipe hela yake, achana naye.